Kwanza kabla tujaanza, mniambie mnataka interview ya dakika ngapi?
Ikiwezekana hata lisali moja.
Lisali moja, dakika 60. Na maswali ya dakika 60.
Yapo mengi kabisa.
Basi bismillah.
Haya, semaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona tabasamu sana?
Wewe usinioje, utaniharibia saumu.
Salamu alaikum.
Sawa, semaji, tuzungumze kwanza, tuambie maandalizi ya kikosi, hali ikoje? Lakini pia tunafahamu ni mechi ya kisasi kwa upande wa wapinzani wenu. Mara mwisho mliweza kumchakaza kwa goli 3. Tuambie hali ya kikosi na mnakwendaje siku ya kesho?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dodoma tangu siku ya jana, na jana tukapata nafasi ya kufanya mazoezi na leo tena tunafanya mazoezi hapa katika uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao tutakwenda kuchezea mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Maandalizi yamekwenda vizuri hadi kufika muda huu. Wachezaji wote ambao tumesafiri nao wote wapo katika hali nzuri, isipokuwa Yakubu Suleiman bado hajaimarika vya kutosha, lakini wengine wote waliosalia wako sawasawa na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Kucheza dhidi ya Tanzania Prison haijawahi kuwa mechi nyepesi, hasa inapokuwa Simba na Tanzania Prison ama Tanzania Prison na timu nyingine yoyote kubwa. Unapozungumzia timu kongwe, timu kubwa zenye wachezaji wakubwa, zenye uvumilivu mkubwa ni pamoja na Tanzania Prison. Bila shaka wana matokeo mabaya msimu huu, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Tanzania Prison ni timu ngumu na mechi ya sisi dhidi ya wao ni timu ngumu, hasa katika uwanja wa sampuli kama huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Lakini yote kwa yote, sisi tumekuja hapa Dodoma kwa kusudio moja tu la kuondoka na alama 6 katika michezo miwili ambayo tutacheza hapa. Kampeni yetu hiyo tunaanza rasmi kesho dhidi ya Tanzania Prison. Itakuwa ni alama 3 ngumu, lakini kwa machozi, jasho na damu vijana wetu watakwenda kujituma na kujipapatua, tuondoke na alama 3. Maandalizi yote yamekwenda vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Sawa semaji, mara tu baada ya kuondoka Kibu hujazungumza mchezaji ambaye alikuwa anaanza mbele ya Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Tuambie maisha bila Kibu ndani ya kikosi yakoje?
Si rahisi sana kumpoteza mchezaji aina ya Kibu. Amekuwa na mchango mkubwa sana, amekuwa ni mhimili mkubwa sana kwenye maendeleo ya timu yetu. Mafanikio tuliyopata Simba kwenye kipindi cha miaka hivi karibuni yana mchango wa moja kwa moja na ubora ama uwepo wa Kibu Dennis Prosper. Lakini Kibu ameondoka, maisha lazima yaendelee. Na sisi kwetu Simba falsafa yetu iko wazi. Mchezaji akipata ulaji sehemu nyingine ni tunamfungulia milango aende akatafute riski, na hiyo ndio imekuwa tabia, hulka na falsafa ya Simba Sports Club. Sisi hatumbanii mtu akipata nafasi ya kwenda kujaribu maisha sehemu nyingine. Lakini Kibu hajaondoka kama mchezaji huru, ameondoka kwa kuuzwa. Mpaka unauza kitu maana yake ni kwamba umeshafanya assessment yako na ukajua replacement yake ni nani. Kabla ya kufikia maamuzi ya kumuuza Kibu, tukakubaliana ya kwamba mbadala wa Kibu yupo na hivyo tunaweza tukamwachia Kibu na Simba isiwe na pengo la aina yeyote ile. Kibu anacheza kushoto, anacheza kulia. Kushoto na kulia yuko Anicet Oura, yuko Libasse Gueye, yuko Elie Mpanzu. Lakini wakati mwingine Steven Barker kocha alikuwa anamtumia Kibu kama force number 9. Hatuna mashaka yuko Selemani Mwalimu, yuko Jonathan Sowah, yuko Baraka Mwangosi. Kwa hiyo tulifanya assessment tukajiridhisha kwamba tunaweza tukamuuza Kibu, klabu ikapata pesa, mchezaji akaenda kujaribu maisha sehemu nyingine na Simba isipate athari ya aina yoyote ile kiufundi.
Vilio vya upande wa pili umevisikia, lakini semaji unasema kwamba ipo siku mtaamka na kusema kwamba Dickson Job Mwamnyeto sio wa Tanzania.
Sijaelewa. Tumefika kwenye ukabila?
Yes, inasema kwamba nyinyi mmeandika barua kwamba mna hofu na Utanzania wa Damaro. Kwa hiyo msemaji wao akasema ipo siku mtaamka mtasema kwamba Job Baka sio wa Tanzania.
So tungemaliza kwanza ya Dodoma hapa.
Tumalize kabisa Dodoma. Dodoma lakini bado tarehe 25 semaji.
Bado Prison hatujaimaliza kuizungumzia.
Bado mbali.
Bana, taa yako mbona kama ya disco hiyo? Inamwekua mwekua.
Twendeni maswali wanangu, tuna lisali moja hapa tumekubaliana.
Sawa. Unawaambia nini mashabiki wa Dodoma kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza niwaambie mechi ya kesho ni saa 3 kamili usiku. Ni new experience wanakutana nayo watu wa Dodoma sanjari na Simba Sports Club. Hatujawahi kucheza mechi majira kama haya saa 3 hasa katika mji huu wa Dodoma, lakini kwa mara ya kwanza tunakwenda kucheza mechi yetu saa 3 usiku, na hivyo nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wanasimba kwamba tuko nyumbani, tuko ugenini against the Prison, lakini kiuhalisia sisi tuko nyumbani. Ni wajibu wetu kuiteka Dodoma, ni wajibu wetu kuionyesha Dodoma kwamba sisi ndio wenye huu mji, hivyo wanasimba waje wa kutosha. Muda wa mechi maanake ni kwamba mtu umeshamaliza kufuturu. Kwa wale ambao wanafanya ibada ya tarawehe wanakuwa wameshapata tarawehe, wanakuja wanamuona mnyama hapa, mambo yanakuwa bamba. Mara zote ambazo tumekuja Dodoma tumekuwa tukipata mapokezi mazuri sana ya wanasimba hapa. Uwanja huwa unajaa, na sio tu unajaa, uwanja huwa unachangamka kweli kweli, hasa mashabiki ambao huwa wanakaa jukwaa lile ambalo linatazama VIP huwa wanakiamsha mwanzo mwisho. Kwa mimi nichukue nafasi hii ya kualika wanasimba wa hapa Dodoma na maeneo ya jirani waje kwa wingi katika mchezo wa kesho, na of course kesho atakuja kuenjoy pakubwa. Kuna mambo mazuri na makubwa mno yanakwenda kufanyika hapa kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Anicet Oura kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Libasse Gueye kwa mara ya kwanza. Watu wa Dodoma wanakwenda kumuona Clatous Mwamba Chota Chama mpya akiwa amezaliwa upya kwa mara ya kwanza. Wana Dodoma wanakwenda kumuona Morris Abraham kwa mara ya kwanza, wanakwenda kumuona Ino Jospin Loemba kwa mara ya kwanza, wanakwenda kuwashuhudia mastaa wengi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sio mechi ya kukaa nyumbani, sio mechi ya kuhadithiwa, ni mechi ya watu kuja kuwashangaa mastaa wa Simba. Timu yetu imesheheni mastaa wakubwa sana hapa Afrika, imesheheni wachezaji wakubwa mno, wachezaji aina hii ya Simba Sports Club unaweza kuwaona katika TV tu peke yake, lakini unakuja kuwaona Dodoma live, yani umekaa jukwani hapo, umetoka zako Kibaigwa, unamshuhudia macho ya nyama Selemani Mwalimu anafanya bala lake katika uwanja huu wa Jamhuri. Ni bahati kubwa kweli kweli. Sio kila mkoa utapata nafasi ya kuiona Simba Sports Club. Waulize watu wa Mbeya namna ambavyo wanalia machozi kwa kukosa kuiona Simba yao msimu huu, na wanakosa kumuona Mamadou Tanja mlinda mlango wa viwango vya juu kweli kweli. Kwa hiyo hii ni ngekewa, hii ni bahati, hii ni riziki kwa watu wa Dodoma na hawapaswi kuipoteza hata kidogo. Kila mwana Dodoma kesho baada ya kufuturu tu unawahi zako hapa uwanja Jamhuri, unakuja kuiona Simba yako.
Mara msimu kama msimu juzi mmecheza na Tanzania Prisons pale Jamhuri Morogoro, Samson Mbangula akafanya yake, Simba akafa goli 2-1. Pengine na leo na kesho atakuwepo. Pengine hii kucheza kwenye uwanja wa neutral grounds na dhidi ya Tanzania Prisons kuna namna haiwezi kuathiri pengine performance ya club ama saikolojia, mko vipi?
Performance ya timu haitokani na mmecheza uwanja gani, neutral ama nyumbani kwa mtu ama kwenu, inategemea na ubora. Of course mara ile tunacheza nao pale Jamhuri Morogoro, hatukuwa sawa sawa sana, wakaweza kutufunga magoli mawili ya Samson Mbangula. Lakini hii ni Simba mpya ambayo imeimarika sana kwenye upande wa ubora. Ni Simba ambayo ina wachezaji wengi mahiri na bora. Hii ni Simba ya Rushine Rock, ndugu zangu msisahau. Hii ni Simba ambayo imejaa watu bora kwenye kila idara na kwenye kila eneo. Haiwezi kutuathiri kama mipango yetu ya kiufundi tutaitimiza kwa 100%. Kwa hiyo mimi sina mashaka, pamoja na kwamba historia hiyo mbaya ipo ya kwamba tulicheza katika uwanja neutral tukafungwa, haimaanishi na mechi hii ya neutral ground vile vile tunakwenda kufungwa, kwa sababu ya aina ya mabadiliko yaliyopo baina ya timu ile iliyopoteza Morogoro dhidi ya timu hii ambayo tuko nayo hapa mjini Dodoma.
Pengine kwenye issue ya absentees, yani wachezaji ambao watakosekana, tumeona Yakubu Suleiman pia hali yake sio nzuri.
Wilson Nangu nao pengine hawa wachezaji approximately pengine wanaweza karejea baada ya muda gani?
Yakubu Suleiman bado ndo kwanza ameanza mazoezi mepesi, lakini bado hajafikia ule muda wa kusema anaweza akarejea uwanjani. Yakubu amefanyiwa vipimo wiki iliyopita, tunasubiri majibu ya madaktari ndiyo ambayo yatatupa mwanga na taswira. Je, kwa hapa alipofikia anaweza akaanza full program ama aendelee kupatiwa matibabu nje na kufanya mazoezi mdogo mdogo. Kwa hiyo kwa Yakubu bado tuendelee kuwa na subira. Wilson Nangu kwa aina ya matibabu ambayo amepatiwa, kwa maana operation, anaweza kuwa nje kwa muda mrefu zaidi. Tusimtegemee round za hivi karibuni, tuendelee kuvuta subira mpaka hapo baadaye sana.
Eh,